Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Insha Allahu ta'ala, leo tuanza somo la tatu katika masomo tutayoyasoma kwenye ujasiriamali wetu tulionao hapa. Somo lenyewe laitwa Microeconomics. Microeconomics ni somo linasomeshwa chuo kikuu kwa wenye kusoma uchumi. Sisi tumelisoma nilipokuwa nasoma elimu ya uendeshaji. Ni miongoni mwa masomo ambayo tunayaonja hapa, lakini ni la watu wa uchumi. Sasa tumeshasema wazi kwamba ujasiriamali ni mtu kutoka hali kwenda hali iliyo nyingine. Ipi? Lakini kuna hali nyingine mbili, moja ya kuboreka na moja ya kuzorota.
Ya kuimarika zaidi.
Kwa hiyo lazima uengeze kutoka hali kwenda hali nyingine ya kuboreka. Lakini ukisema kwenda hali nyingine, hamjapatapo kumuona tajiri akafilisika. Si ametoka hali kwenda hali nyingine? Kwa hiyo ndio ujasiriamali huo, sio? Tupo pamoja? Haya, kwa hiyo tukisema kutoka hali kwenda hali nyingine ya kuboreka, uepukane na kujua uchumi. Sababu uchumi ndio utaosababisha uepuke hii hali ya leo kuelekea hali unayotarajia ya kuboreka kesho. Kwa hiyo somo letu tunalolisoma microeconomics. Tumeelewana jamani? Haya. Na
Hiyo microeconomics.
sote microeconomics.
Microeconomics.
Economics.
Economics.
Sababu madam tumelisoma, tuweza tukatae tukalitaje kwa lugha nyingine. Kiarabu linaitwa al-iktisadi ajuzui. Tunaelewana? Kwenye Kiswahili sijui wanaliita vipi. Hapa wanalitamka kwa Kiingereza hata kama watu watazungumza nini? Kiswahili. Ama kule sisi twalisoma kwa Kiarabu. Kwa hiyo inaitwa al-iktisadi ajuzui, yani microeconomics. Kwa hiyo at least na wewe uwe unajua kulitamka.
Hiyo microeconomics tuandikie.
Haya. Laandikwa hivi.
Tayari? Haya, nini maana hasa ya microeconomics? Nini maana ya iktisadi juz'i? Andika. Kichwa cha habari ni nini mlichokiandika?
Microeconomic.
Tumeelewana? Microeconomics. Anazaa mtoto wa kwanza. Tumeelewana? Maana ya microeconomics. Huyo ndio namba ngapi? Eh?
Mwanzo
Eh. Umeandika namba moja? Yaani hili somo tumelifinya na kulilainisha liende na kiwango cha elimu zetu. Tupo pamoja tupate kulielewa. Tayari mmeandika? Teremka chini. Teremka chini, andika. Wamehitilafiana wanachuoni katika kuelezea maana ya microeconomics.
katika kufanya
Kuelezea maana ya microeconomics. Kila mmoja akiandika anaondoka kivyake. Nukta. Uweke nukta.
nukta.
Tayari. Pamoja na hitilafu zao kuhusu maana ya microeconomics, kuna waliokinaisha kiasi fulani. Kuna waliokinaisha kiasi fulani kuhusu maana husika.
Kiasi fulani.
Kuhusu maana husika. Nukta. Wanauchumi walio wengi, Fatma, msafu huo. Tayari. Wanauchumi walio wengi wamesema elimu ya uchumi ni moja ya branch, ni moja ya branch ya elimu ya kijamii, sociology.
Ni moja ya branch ya nini? Elimu ya kijamii. Fungua mabano. Umeandika kijamii. Fungua mabano. Fungua bano. Si fungua bano hivi.
Bano si ndo kama hivi.
Ulifungue kwanza. Tayari eh? Sociology, mnajua kuandika sociology. S, andikeni S O C
C O C L
I O L O G Y. Hilo neno latamkwa nini jamani?
Sociology.
Sociology. Funga mabano. Nisikilize sasa. Sociology ni elimu inayoshughulikia mwanadamu na maisha yake. Kila kitu kinachomhusu mwanadamu na maisha yake. Tumeelewana? Tukisema mwanadamu na maisha yake, si ni mwanadamu mmoja? Wakiwa wawili,
Wanadamu.
wakiwa 20, inaitwa jamii.
Wanadamu.
Tumeelewana? Kwa hiyo sociology inashughulikia maisha ya kijamii.
Jamii.
Tumeelewana? Ya watu fulani. Mfano kama jamii ya Wamasai, mtu akaenda akawasoma wapoje. Tumeelewana? Jamii ya Wazanzibari, mtu akawasoma akaenda akajua wapoje. Jamii ya Wajerumani, tumeelewana? Yaani sio mtu kama huyu mmoja, unawashughulikia watu kwa pamoja, mila zao, tamaduni zao, itikadi zao, tumeelewana? Namna yao ya uchumi, namna yao ya kupokea wageni, namna yao ya kubagua watu. Tupo pamoja? Haya. Nisomeni tulichokiandika hiyo sentence ya mwisho.
Wanauchumi walio wengi wamesema elimu ya uchumi ni moja ya branch ya elimu ya kijamii (sociology).
Elimu ambayo kwamba yashughulikia,
Hapo hapo naendelea.
elimu ambayo kwamba yashughulikia tabia, fungua mabano, umefungua mabano eh? Harakati zote za maisha, funga mabano, umefunga mabano. Elimu ambayo kwamba yashughulikia nini? Tabia za jamii maalum. Tumeelewana? Hizi tabia tumekueleza, tabia ni harakati zote za maisha. Wanaoaje? Wanaachaje? Tumeelewana? Wanalea vipi? Itikadi zao, namna yao ya kuishi. Tumeelewana jamani? Kumbukeni majuzi tuliashiria kwamba kuna watu ambao kwamba akifa mtu wanafanya nini? Wanahama. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo elimu inayoshughulikia hizo tabia, harakati za maisha ya watu zinaitwa nini? Inaitwa nini? Sociology. Kwa hiyo wanasema, wanauchumi wanasema elimu ya uchumi ni branch ya hilo somo, sababu huwezi ukazungumzia uchumi bila kuzungumzia wanajamii. Kwani nani mwenye kutengeneza uchumi? Si ni jamii?
Kwa hiyo kumbe kuanzia leo tuwe tunajua kwamba elimu ya uchumi ni moja ya branch za nini? Bifatu za nini? Za sociology, elimu inayoshughulikia wanajamii. Sijui kama tuko pamoja. Haya. Andika sasa. Kutokana
Hapo hapo chini.
na haya, wewe andika vyovyote, nataka nikuzoeshe. Kutokana na haya tuliyoyazungumza hapo juu, madam twazungumzia uchumi, kumbe litalotushughulisha ni harakati zima,
Kumbe vipi?
litalotushughulisha ni harakati nzima za jinsi gani wanajamii,
Harakati nzima
za jinsi gani wanajamii
Wana kitu
wanakidhi na hebu otea, ni neno gani litalokuja?
mahitaji
Mahitaji yao ya kila leo. Tumesema nini? Wanakidhi nini?
mahitaji
yao
Engeza ya kila leo, nimesema hivyo.
ya kila leo.
Tumeelewana? Mahitaji yaliyokuwa hayaishi wala hatuyaepuki. Mahitaji yaliyokuwa hayaishi wala hatuyaepuki.
Badala ya kuandika kila leo unaendelea
Yote andika kila kitu, sio badala. Ukisema badala ina maana kuna mengine utayawacha.
mahitaji
Tumeelewana jamani? Nimesema mahitaji gani
yaliyokuwa hayaishi.
yaliyokuwa hayaishi na
Vipi?
yaliyokuwa?
hayaendelea,
Nimesema na hatuwezi kuyaepuka.
Hayaishi.
Mmenipata lakini? Asalamu alaykum. Salama za huko. Naam? Kwani wewe ni nani? BCTN? Karibu. Si tulikuambia karibu. Haya. Asalamu alaykum. Kumbe alienda hospitali ya jeshini. Anaogopa kwamba tutamfukuza. Apige simu kabla hajapanda daldala asijechoka bure. Ni bibi anajitahidi yule bibi. Nimeona hekima yake. Allah mwekee wepesi. Hii mara karibu ya tano amenipigia. Aogopa. Tumesema nini hapo?
hatuwezi kuyaepuka.
Dogo, nikiuliza wewe ndio unanijibu.
Sure.
Ujue kwamba kila unavyojibu unakuwa uko sawa. Nyie mnamwachia bibi yao anajibu siku zote. Mliona jana alipofanya vitu. Yeah.
Hapa tunasoma kivitendo, kwa hiyo kila mmoja jitahidi upande wake. Tumesema hatuwezi tukafanya nini?
Kuyaepuka.
Nani hajapaelewa hapo?
Mie
Hujaelewa wapi?
hayo mahitaji gani ambayo hawezi kuyaepuka?
Kuna kula, hakuna mtu aweza akasema atakaa siku bila kula. Tumeelewana? Itokeze tu mtu kafunga. Tumeelewana? Lakini hafungi siku nzima. Hata siku nzima. Si tunafunga kwa masaa tu. Tunafunga kwa masaa. Kuchomoza na kucha juu jua basi. Masaa karibu 12. Mmenipata? Tumesema ni mahitaji ya kila leo, hatuwezi kuyaepuka. Umeandika hatuwezi kuyaepuka. Engeza na mahitaji yenyewe yanapandana.
Yanafanyaje?
Yanapandana. Kivipi mahitaji yanapandana? Leo waweza ukawa na mahitaji fulani. Tumeelewana? Hata kabla hujakidhi mahitaji yale ya leo, yakatokeza mahitaji mengine. Haya leo hujafanya, hujayakidhi, yakatokeza mengine. Mahitaji ya mwaka jana sio haya ulionayo leo. Mfano, mtoto wa kike umri miaka 9 anahitaji, hahitaji? Hahitaji, hahitaji. Hakuna mtu asiyehitaji, hata mwenda wazimu hahitaji. Tumezungumza kula, mwenda wazimu hali, mtoto mdogo hali. Tizama, ana miaka 10 na ana miaka 9 anahitaji, lakini ikifikia umri fulani anaanza kuhitaji mahitaji mengine. Mfano, ameanza kuingia kwenye siku zake, atahitaji hizo always, sijui nini. Tumeelewana? Vitu ambavyo alikuwa havihitaji hapo awali. Ndio tukakwambia ni mahitaji yanapandana. Hajashiba, tumeelewana? Tayari jingine linatokeza. Wewe hujaolewa, wahitaji, lakini ghafla na mahitaji mengine yakawepo, unaanza kuhitaji mume. Yeye hajaoa, ana mahitaji, hakuyakidhi, tayari na jingine linakuja, anaanza fikra, na mimi nimpate mke. Haya, baada ya mtu kuoa ndio alikuwa anahitaji ndoa, ameshaipata ndoa, lakini kaanza ikamjia tena fikra ampate mtoto. Tumeelewana jamani? Ndio ukaambiwa kwamba ni mahitaji yanafanya nini? Yanapandana. Hili la leo hujalimaliza, linatokeza jingine. Ahitaji gari, mtu aenda mbio, aenda mbio, kapata gari. Kinachotokeza nini? Ataka gari la pili. Sijui mnanipata? Ndio ukaambiwa ni mahitaji yanapandana. Sijui tunaenda sambamba. Haya, kutokana na hili tulilolizungumza, nani aweza katueleza amefahamu nini kuhusu swala hili? Tutakizi kwanza mahitaji yetu kivipi? Si tumeshaelewa kwamba kuna mahitaji yanakuwa yanakidhiwa vipi mahitaji?
Kwa kujipanga,
Ndiyo, kivipi?
kiuchumi.
Kujipanga kiuchumi. Tumeelewana jamani? Kujipanga kiuchumi. Kumbe hakuna yeyote atayeepukana na ajira. Mwenye kutaka mtoto anahitaji uchumi. Kivipi? Huwezi ukapata mtoto bila kuwa na mke. Tumeelewana jamani?
Kumbe apate pesa za kuoa. Na yawezekana tayari umeshaoa, utampata mtoto bila kula, aliyefunga. Tumeelewana? Atamtoa mtoto wapi wakati kafunga hapo? Madamu amtaka mtoto, kumbe anywe supu, sijui maziwa. Tumeelewana? Si pesa hizo jamani? Kwa hiyo hatuepuki kuwa na nini? Kuwa na nini jamani? Na ajira kwa ajili ya kukidhi mahitaji.
Mahitaji.
Na inapokosekana ajira, watu wanaanza kulalama. Mtu wa mwanzo kulaumiwa ni nani?
Baba, baba,
Eh? Kabla ya baba kuna mtu analaumiwa.
Mama.
Hata nani mtu wa mwanzo kulaumiwa wakati ajira hazipo?
rais, serikali.
Serikali. Tumeelewana? Lakini uhakika hivyo serikali yaweze katuajiri wote ndani ya nchi?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Hakuna serikali duniani inayoajiri watu wote, ni uongo. Lakini wanasiasa wanakuwa wanatudanganya, nipatieni kura na kuleteni ajira nyote, na watu tunashabikia, na hali ya kuwa ni uongo. Hauwezi kutuajiri sote. Sasa tukiwa tumekubali kwamba serikali haiwezi ikatuajiri sote, kumbe lawama nyingine pia tusimtupie nani? Tusimtupie serikali, sababu hahusiki. Lawama tujitupie wenyewe. Mie hapa nimekimbia shule, halafu nitarajie serikali atafanya ataniajiri? Eh? Ndio hivyo.
Haiwezekani.
Hata huyu mwenye kukuomba kura leo, nipe kura mie nenda kukuajiri, ni muongo. Utampa kura leo, kesho kutu unasema nakuja uniajiri, ya kuambia vyeti vyako. Tumeelewana jamani? Ah, basi mie sikusoma. Ndio una vyeti. Utasema kura yangu naitoa, ndio umeshampa. Mnaona wanasiasa wanakuwa wanatudanganya. Sijui mnanielewa? Siasa mwanaharamu asidanganye mtu. Siasa mwanaharamu, sisi turudi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neno lako la mwisho la kuandika ni uliloandika.
Mahitaji yenyewe yanapandana.
Yanapandana. Haya. Andika hili. Kutokana na kwamba mahitaji yapandana
Kutokana
na mahitaji kupandana, kumbe uchumi kuzungumziwa, hapana budi ila watu kuondokea miondoko ifuatayo.
Hapana budi kwamba uchumi kuzungumziwa.
Hapana budi
Ila
kuondokea miondoko ifuatayo. Tupo pamoja? Otea, baada ya ifuatayo inakuja nini? Nani ataotea? Baada ya ifuatayo inakuja nini? Nukta mbili. Tumeelewana? Weka nukta mbili. Umeweka nukta mbili. Tunachokuwa tunafanya ni nini baada ya nukta mbili?
tunaanza mwanzo
Tumeelewana jamani? Moja. Kwanza kabla ya moja, hakuna moja nyingine hapo juu.
yupo
Kumbe hii isema e. Tumeelewana jamani?
mtoto wake huyo.
Ni mtoto wa huyo moja.
Sasa hatutamuita moja, tumuite nani? A. Tumeelewana jamani?